Mkuu wa wilaya ya Rufiji mkoani Pwani, Juma Abdallah Njwayo, amewasimamisha kazi afisa mtendaji wa kijiji cha Mbwara na afisa mtendaji wa kata ya Mbwara wilayani humo baada ya kushindwa kuchukua hatua kuzuia uvunaji wa mazao ya misitu unaoendelea kufanyika kwenye maeneo yao licha ya agizo la serikali kuu kuzuia shughuli hizo. Tupate taarifa kamili.
Akiwa katika ziara ya kukagua shughuli za muungano wa vikundi vya wakulima wa vijiji vya Kibamba, Kwembe na Rufiji Muviki, ambao waliomba ekari 100 za kuendesha mradi wa kilimo cha ufuta, Bwana Njwayo alishuhudia maandalizi ya utayarishaji wa shamba ukiendelea sanjari na uchomaji wa mkaa, jambo alilosema halikubaliki na kutangaza maamuzi mara moja.
Serikali imeagiza hakuna kuchoma mkaa, shughuli za mkaa zisimame. Nyie mnachoma mkaa, nafuta kikundi chenu, sawa? Hey, nimekifuta mara moja, hakuna kikundi chenu, nimekifuta mara moja. Nimefanya vizuri kunileta huku kuona, nawafuta na nawachukulia hatua, na hizi shughuli zenu zote siendelee nazo, sawa? Hey, haiwezekani. Serikali imetoa agizo hapa tangu tarehe 26 habari ya kuchoma mkaa, nyie mnachoma mkaa, nawafuta na viongozi wenu nitawaweka ndani.
Maamuzi ya kuwasimamisha kazi mtendaji wa kijiji na kata ulifanyika kwenye eneo la mkutano wa hadhara, ambapo kabla aliwahoji ni kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu kwa kufumbia macho ukiukwaji wa maagizo ya serikali kuu, na wakati huo huo kuwaachia baadhi ya wananchi wakichoma ovyo misitu kiasi cha kuathiri nguzo za umeme na kusababisha kukatika kwa huduma hiyo.
Mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, chukua hatua ya nidhamu dhidi ya hawa. Hatuwezi kuacha mali ya serikali inaungua na hao watumishi wa umma. Haiwezekani. Tuko hapa kusimamia mali za umma. Wao wapo, mali ya umma inaharibiwa pale, tumeenda na wenyewe wamekiri kwamba wameona yetu. Mpaka mimi nije ndio waione nguzo. Tumewaweka hawa wanalipwa mshahara wa umma. Kama ndio mimi, kama ndio kwa kazi gani? Si pamoja hicho. Wapeleke kwenye kuwachukulia hatua za nidhamu kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Nimewasimamisha kazi, endelea na zoezi hilo.
Aziza Bakari, Channel 10.